Moja ya maswali mazito ambayo mashabiki wamekuwa wakijiuliza kwenye mitandao ya kijamii ni nini ambacho kimempata Queen Darleen mpaka kufikia hatua ya kuonyesha hisia fulani hivi za kwamba anataka kulia. Nitakuwekea clip yake hapo, msikilize moja ya majibu ya ajabu kabisa ambayo yeye ameweza kuyajibu wakati anafanyiwa interview na Wasafi Media, wakati anaulizwa maswali tofauti tofauti, especially kuhusiana na yeye pamoja na Diamond Platnumz na vitu vingi sana ambavyo ameweza kuulizwa. Sasa nitakuwekea hapo, msikilize Queen Darleen, alafu utakuja kuniachia comment yako kwamba kwa upande wako wewe unadhani kwamba nini hasa ambacho kinaweza kaa nyuma ya pazia. Mbona kama alikuwa anaonekana analia fulani hivi, anaonekana hayuko comfortable, lakini kuna moja ya swali moja tu ambalo alivyoulizwa, jinsi ambavyo ameweza kujibu likaacha watu wengi sana njia panda na kujiuliza mbona kama hajajibu swali alilokuwa ameulizwa. Mimi naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, baada hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako. Msikilize Queen Darleen hapa, alafu nitarejea kwa ajili yako.
Na mara nyingi mlikuwa mnahusishwa na Diamond kama ni mtu na mdogo wake. Kama miaka 2 nyuma ilitokea interview ambayo alifanya Ricardo Momo na akaelezea uhalisia wa baba yake mzazi na Diamond Platnumz.
Naam.
Na from there ni kama watu wakawa wanaona kama like okay, sasa hapa kuna undugu gani kati ya Darleen na Diamond, na undugu wako wewe na Diamond kwa sasa hivi uko vipi?
Naam. Kwanza tukiachana na baba, mimi Nasibu ndugu yangu Kiislamu. Tukiachana na baba, anatumia jina la babangu. Tukiachana na baba, mimi Nasibu ndugu yangu.
Okay.
Kwa hiyo hakuna chochote kinachoweza kubadilisha, kwa sababu toka watoto tuko hivyo, tunajuana hivyo, ni maisha yako hivyo. Hakuna chochote kilichobadilika. Hakuna chochote kilichokuja kuleta tofauti.
Okay.
Sasa kama ambavyo umeona jinsi ambavyo Queen Darleen ameweza kujibu hilo swali. Swali lilikuwa ni straightforward kabisa, lakini angalia jinsi ambavyo ameweza kujibu. Lakini pia ukisikiliza kwa makini unaona kama ni mtu fulani hivi ambaye analazimisha hisia za kilio zisije. Yaani ni mtu ambaye anaonekana anakaribia kulia kiasi cha kwamba kuna machozi ama kuna machungu ambayo yuko nayo nyuma ya pazia, lakini hataki kuexpose ili mwisho wa siku watu waweze kujua. Laiti kama angelikuwa hana miwani hapo, huenda tungeona jinsi ambavyo emotions za macho yake zilivyo, pengine tungekuwa tunashuhudia mtu macho yashakuwa mekundu anakaribia kulia. Kwa upande wako niambie, unadhani kweli hiki ambacho ameweza kujibu hapa Queen Darleen ni kipo ambavyo ameweza kujibu, au inawezekana kuna siri nyuma ambayo anaificha na hataki kusema kwa sababu anaonekana ni mtu mwenye machungu sana? Tuombe kwenye sehemu ya comment hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.